Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa ni malkia wa mipasho Mama Khadija Kopa, moja kati ya wasanii wa mziki huu hapa wa mipasho hapa Tanzania ambao tumekuwa tukiwasikiliza tokea tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumeota ndevu. Ni kwamba tumekuwa tukimtazama Khadija Kopa kwa muda mrefu. Amekuwa akiimba na bendi hiyo ya Toti kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi bado anafanya hivyo. So kwa mujibu wa mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni kumuhusu binti yake Zuchu ni kwamba Mama Khadija Kopa yamemgusa akiwa kama mzazi na ameweka wazi kabisa kwamba amechoshwa na hivi vitendo vya mwanaye kuzungumziwa mara kwa mara mitandaoni in a very negative way kuhusiana na mahusiano na yake yeye na Diamond. So Khadija Kopa ameona hii interview ambayo aliifanyaga Maimartha, na Maimartha yeye amekuja akazungumza jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba kwa mujibu wa Maimartha yeye mwenyewe amesema kwamba Zuchu anachukiwa na familia ya Mama Dangote. Yani familia ya Diamond ndio inamchukia Zuchu, familia ya Diamond imemkataa Zuchu. Yani kwamba Mama Dangote na Esma hawamtaki Zuchu, kitu ambacho hata Mange Kimambi naye pia alishawahi kukizungumzia hivyo hivyo. Na sababu kubwa Maimartha akasema kwamba sababu ya Zuchu kuchukiwa na familia ya Mama Diamond ni kwamba Zuchu inasemekana kwamba hamuheshimu Mama Dangote wala hamuheshimu Esma, ana kama vile anawachonganisha fulani hivi. Yani kuna vitu ambavyo vinasemekana kwa mujibu wa mambo ambayo anasema huko mitandaoni, inasemekana kwamba Zuchu ni kama vile haiunganishi familia. Yani kwamba ukiwa kama mwanamke katika familia, kama umeolewa au hata kama hujaolewa, inatakiwa kwamba uhakikishe kwamba familia inakuwa ni union. Yani wewe unaikutanisha familia inakuwa kitu kimoja, wanakuwa na ukaribu na familia. Lakini kitendo cha kuwa isolate mwanaume na familia yake ndio kitu ambacho hawa mama mkwe na wifi wanakuwa na vita na wewe. So kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana ndio iko hivyo kwamba Zuchu bwana ni kama vile anamuisolate, anataka kumuisolate Diamond na familia yake, kitu ambacho Mama Dangote hataki hata kusikia. Yani kwamba Mama Dangote yeye anachosema, hata kuna siku alifanyaga interview pale Wasafi akasema kabisa kwamba yeye hajawahi kumchagulia Diamond mwanaume wa kuoa. Anatamani aoe lakini hawezi akamwambia oa fulani au usioe fulani, hivyo vitu Mama Dangote hafanyi. Ila yeye kitu ambacho anatamani mwanae aoe mwanamke ambaye anaweza kuiunganisha familia na sio kuitenganisha. Hicho tu ndo kitu ambacho yeye anabase nacho zaidi. Huyo ni Mama Dangote alizungumza pale katika kipindi cha Wasafi. Umeona bwana, sasa Maimartha ni kama amepita mule mule tu kama the way ambavyo pia Mange huaga anazungumza. Sasa kwa mujibu wa Mama Khadija Kopa, hii issue hajapendezwa nayo kwa sababu ameona kwamba kila siku watu wanamzungumzia Zuchu vibaya, na hiki kitu ambacho watu wanakizungumza huko mitandaoni kinaonyesha kama vile labda Zuchu hana adabu, aheshimu wazazi, aheshimu watu wazima, jambo ambalo Mama Khadija Kopa amelikanusha vikali kwamba yeye mwanae amemlea katika mazingira mazuri ya kuwaheshimu wakubwa na wadogo. Mwanae ana adabu kupitiliza kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliyemlea na anamfahamu vizuri. Vitu vya mwanae kuzungumzwa zungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na hivyo kwamba eti hana adabu, amheshimu Mama Dangote, ndio Mama Dangote amtaki, yeye hapendezwi navyo. Na anataka kumjua huyo mtu ambaye amepeleka hizo habari kwa akina Maimartha mpaka wanazungumza hivyo mitandaoni, anataka awajue na anataka kuununua huo ugomvi, na iwapo kama labda lebo ya Wasafi haimtaki Zuchu au labda familia haimtaki Zuchu, basi yeye kama mama yuko tayari kumtoa katika hiyo lebo kwa gharama yoyote, asubuhi na mapema, pesa yoyote ile watakayoitaka watatoa, ili mradi tu mwanae atoke huko, maana amechoshwa na hivi vitu. Kwa hiyo ni maneno ambayo inaonyesha kwamba ni mzazi huyu, hivi vitu vimemgusa na ameamua kuzungumza hivyo ambavyo amezungumza. So hizi audio zimetrend kiukweli na zimepita, ukipita mitandaoni utakutana nazo tu, yani almost kila page wameripoti kuhusiana na hiyo habari.
Lebo yao hawamtaki pia niambie sasa hivi. Umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wa
Umeona eh? Ya, huyo ni Mama Khadija Kopa anasema kwamba kama lebo yao hawamtaki waambiwe sasa hivi, yuko tayari kumtoa katika hiyo lebo wakati wowote na kwa gharama yoyote wanayoitaka watalipa.
Wote kama asubuhi na pesa zozote watazozitaka tuta. Hujaniudhi.
Lakini pia kuishia hapo, akasema kwamba vitendo vya mwanaye kusemwa semwa mitandaoni kama vile hana mzazi, kusemwa semwa mitandaoni kama vile hajafundishwa, hana adabu, hapendi, kwa sababu yeye amemfundisha vizuri na hapendi kuona mwanaye akiwa ananyanyasika kivyovyote vile mitandaoni kama vile mama yake hayupo, mama yake yuko hai.
Nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa, nimechoka.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza mama Khadija Kopa. Hivi vitu bwana vimemfikia shingoni, amechoka to the maximum. Sasa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na sauti hiyo ya mama Khadija Kopa kuhusiana na mwanae Zuchu. Huyu hapa anaitwa Resti amekuja ameandika kwamba ila mimi nampenda sana Zuchu na namuona ana bright future ahead. Hivi mnaona numbers za Zuchu huko Spotify? Msije mkamchukulia poa huyu dada, hata akitoka kwenye hiyo lebo ndio anasimama zaidi. Zuchu asikate tamaa, aendelee kujipambania nafasi yake. Umeona bwana, huyo ni Resti ameandika hivyo. Haya, Faraja amekuja amecomment na yeye amesema kwamba bwana, hapo kwenye pesa zozote hapo sema inauma sana, na mtoto mwenyewe ndiyo kayataka. Sasa siku zote asichanganye mapenzi na kazi. Sema Zuchu ni mbishi tu kwa kuwa anajua kila kitu na kazi, anajua kila kitu, alitakiwa ajisimamie kama Nandy, yani awe na lebo yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine bwana, kuna watu hawana maana, kuna watu hawana mama na kuwatetea, wa kuwatetea kama hivi. Mungu akawe mtetezi wenu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kuna watu hawana mama wa kuwatetea kama hivi, the way ambavyo mama Khadija Kopa anavyomtetea binti yake, basi hao watu ambao hawana mama, Mungu akawe mtetezi wao. Haya, kuna mtu hapa ameandika kwamba Khadija Kopa ana uchungu kama mama mwingine tu aliye na mtoto wa kike. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba huyu mama ndio anayemfanya mwanaye aendelee kung'ang'ana kwa mwanaume asiye na haya. Mwanaume kamlea kwa, amesema kwamba mwanamume kamlea kwa heshima, anataka aolewe na mwanaume. Haya, ngoja niishie. Kama amemlea kwa heshima inakuwaje anataka aolewe na mwanaume malaya Afrika nzima? So it is what it is. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu mama haya, kuna comment nyingine hapa naona kama vile haziko very appropriate, kwa hiyo nashindwa kuzisoma. Lakini ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.